Lakini mi kwa hivi kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nayakosa ambao kueleza mimi nayapata sana. Eliza anajua thamani ya mwanaume. Eliza anajua jinsi ya kumwenda mwanaume. Anajua kujitengenezea mazingira kusema kwamba yani ya kumfanya mwanaume asiweze kumcheat.
Niko peke yangu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Welcome Sadi TV na kwenye ripoti za entertainment leo niko na BIDOBIDO Star, ni moja kati ya msanii ambaye anafanya sana vizuri kwa hapa nyumbani kwetu. Kama ni moja kati ya mtu ambaye anafuatilia entertainment hapa nyumbani kwetu, basi utakuwa una mengi kuhusiana na yeye pamoja na BIDOBIDO. Alisema kwamba yeye na BIDOBIDO ni wapenzi wa muda mrefu, waliwahi kutoka, lakini baada ya BIDOBIDO kumpata Eliza akawa amzingatii tena. Kwa hiyo nimekuja kupata ukweli wote kutoka kwa BIDOBIDO aweze kutuambia, je, kile ambacho yule sister aliweza kukiongea kina ukweli ndani yake? Hakikisha una subscribe, una like, una comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Atupoi Atuboy, this is Sadi TV Entertainment, Blue Boy akishua bin camera, niko na director Chax. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Makaa.
Nyamwezi.
Mwingi sana.
Inaonekana ni mtu wa nyumbani sana.
Alhamdulillah, mdogo mdogo, si unajua.
Tupe siri ya mafanikio ya kijana kushinda nyumbani ama msanii.
Niseme kwamba hii ni maamuzi tu, si unajua. Ya, ila sio nyumbani sana. Yani kuna muda yani mimi huwaga natoka nyumbani kama na mpango kwenda sehemu fulani. Yani huwaga sitoki nyumbani tu from nowhere, no. Ya.
Kabla ya kutoka nyumbani, kitu cha kwanza kukizingatia waga inakuwa ni kitu gani hasa?
Ni muonekano tu. Ya, ni kitu ambacho huwaga nakizingatia sana.
Kwa hiyo inapendeza sana kijana akitaka kutoka nyumbani asubuhi azingatie muonekano.
Muonekano tu ndugu yangu, wewe unaangalia wewe ni mtu gani, labda watu watakuchukuliaje, hata kama mtu sio msanii, muonekano waga unasaidia sana tu kuzingatia.
Yeah.
Yeah.
Kwanza nikupe hongera, 2025 ulipambana sana na ukaweza kuchomoka na tuzo ya Upcoming of the Year. Kwanza nikupe hongera.
Asante sana.
Ile lakini ilileta maneno maneno kidogo kidogo, kila mtu aliongea la kwake. Kuna baadhi walikupongeza na kuna wengine ambao walisema kwamba ile haikustahili, ulichukua kivyo hivyo. Una kipi cha kuambia?
Ambaye alisema kwamba ile ilikuwa anistahili ni yupi, na baada ya kusema vile alichunguza kwamba mimi nisingepata angepata nani. Kwa unajua siku zote bro, huwezi ukakataa pendekezo kama hujakuwa na pendekezo nyingine. Sawa, ile haimteli Bido kwa nani ambaye amefanya vizuri, ambaye labda Bido angekosa apate yeye.
Kwa hiyo hapo imebaki swali kwa mashabiki, nani ambaye alifanya vizuri ambaye angestahili kupata tofauti na wewe?
Mzee ni mimi tu ndugu yangu.
Yeah.
Ile tunzo ilikuwa inanistahili vigezo vyote kabisa. Kwanza yani ambaye labda atakuwa anasema kwamba labda ilikuwa ni stahili, huyu labda tumeshare dem.
Yeah.
Au nishage kumuia wazazi wake.
Yeah.
Labda ndo ana zile beef.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye yani sina beef naye, tupo tu, hawezi akasema kwamba ilikuwa ni stahili.
Yeah. Yeah.
Kama ni mtu ambaye anajua entertainment, anajua usanii, hawezi kabisa.
Yeah. Okay.
Yeah.
2025 ulipambana sana na ulifanya mambo makubwa sana kwenye upande wa sanaa. Tutegemee 2026 moto utakuwaje kwa upande wako?
Moto mkubwa sana tu, maana nimeandaa vitu vikali sana. Na pia nitafungua mwaka kibabe sana. Kikubwa ni kwamba tu support yao, kwa sababu this time nakaribia kuacha kazi mpya.
Yeah.
Kwa hiyo naomba sana support yao, zidi support. Naamini kwamba kazi wataipenda na ni kubwa. Kwa hiyo wajipange, sasa hivi tunakuwa tunapambana sisi wote sasa.
Okay.
Kama ni usanii bora tuchukue.
Yeah.
Yeah.
Kolabo nyingi zimekuwa za hapa hapa kwetu, sijakuzoea kumuona hata BIDOBIDO anatoka sana na msanii wa nje huko anafanya naye kazi moja.
Niseme kwamba alhamdulillah this year tutaangalia jinsi gani ya kufanya na panapo na majaliwa toka tunafanya hivyo. Unajua siku zote collab, kufanya collab ni pale ambako pana majaliwa. Panapo na majaliwa ni jambo la heri sana. Kwa hiyo support ikiwa kubwa ni kwa ni nzuri tu, na opportunities zikifunguka tutafanya makubwa sana, pia tutaimba nyimbo nyingi sana, tutafanya collab nyingi sana. Kwa hiyo ni support kuwa kubwa tu. Ikiwa kubwa basi mambo yatakuwa poa.
Jana nilipata nafasi ya kuzungumza na sister fulani ambaye kwa jina anaitwa Epi. Tuliongea tu vitu vingi. Sister alifunguka kwamba wewe na yeye mliwahi kutoka huko nyuma na mlifanya mengi, mlifika mpaka kwa wazazi. Lakini baada ya wewe kumpata Eliza ukawa kama umzingatii. Tuanzie kwanza hapa. Yule sister unamfahamu na pia kila alichokizungumza kwamba uliwahi kutoka naye kina ukweli?
Niseme kwamba Epi mimi namfahamu na sisi nikamkataa mtu ambaye nilitoka naye kisa labda pengine mambo mengine, labda asije akaonekana kwamba mtandaoni kwamba amejishusha hadhi kusema kitu ambacho hakipo. Ni cha ukweli kabisa. Mimi nilitokaga na Epi, lakini kwa mambo kidogo ya chini chini sikuwezaga ko ikawa ni hivyo.
Yeah. Hayo mambo ya chini chini ambayo yakuwezaga mpaka mkaamua kutengana ndio tunataka tuyajue sisi kama mashabiki zako tuseme.
Niseme kwamba Happy ni mwanamke ambaye nilikuwa natoka naye before Eliza.
Yeah.
Nilikuwa natoka naye, lakini unajua siku zote kwenye mahusiano kila mtu waga anapenda kupata furaha na amani.
Yeah.
Sio kusema kwamba kuna mahusiano ambayo unaweza ukashangaa haufaidiki kwa chochote au haupati hela yoyote, lakini una furaha. Lakini pia mimi ni mtu ambaye napendaga sana yale mahusiano ambayo mimi nitakuwa nayo.
Yes.
Basi nifanyeje? Basi mimi niwe na amani na furaha kwenye yale mahusiano. Lakini mimi kwa Happy kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nayakosa ambayo kwa Eliza mimi nayapata sana.
Yeah.
Kama amani. So unajua kuna ile pia mtu unajiamini kwamba niko peke yangu. Maana hakuna mtu ambaye anapenda kushare ndugu yangu. Katika maisha ndugu yangu, huyu ni mwanamke mwanaume, hakuna ambaye anapendaga kushare. Kwamba usikie kwamba bebe yako anatoka na fulani.
Inauma.
Hai, inauma sana ndugu yangu. Sasa mimi Happy ni mtu ambaye nilikuwa niishi naye, lakini najiuliza, niko peke yangu ama vipi?
Yaani kama hakuna uaminifu.
Niko peke yangu. Unajua kuna ile kusema kwamba kuna ile muda unamisa hata mtu wako, unatamani kumsikia muda ule.
Yeah.
Lakini kuna muda mwingine niko busy, naogesha watoto hivi na kwa kidogo akawa kidogo kama ananiboa. Sasa hiyo ikanifanya nikawa na niko naye kwa sababu sijapata tegemeo lingine.
Yeah.
Yaani sijapata pa kuegamia. Lakini alhamdulillah Eliza akaja. Kwa hiyo nikajiona kwamba Eliza ndo amekuja kama vile kuja kunidaka hivi ambako nitaka nianguke.
Okay.
Kwa hiyo nikaona sio mbaya, siku zote unasemaga mjali anayekujali, mpende anayekupenda.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona kwamba kwa Eliza ndo kama kuna upendo mkubwa sana. Nikaona sio mbaya, siwezi nikaforce ambako sipendi ndugu yangu.
Yeah.
No.
Hapo umesema kwamba kwa Eliza unapata amani pamoja na furaha, lakini kwa ipi ulikuwa uvipati? Tukiachana na amani na furaha, kwa Eliza unapata kitu kingine kipi ambacho ni kikubwa zaidi ambacho kwa ipi ulikuwa ukipati?
Eliza anajua thamani ya mwanaume.
Yeah.
Eliza anajua jinsi ya kumwenda mwanaume. Anajua kujitengenezea mazingira kusema kwamba yani ya kumfanya mwanaume asiweze kumcheat.
Niko peke yangu.
Really kabisa yani. Hii nikikwambia hapa nakwambia tu ni basi tu, lakini ndo kama hivyo.
Yeah.
Ya Eliza ni amejaliwa vitu vingi tu ambavyo mimi mwenyewe navijua, na mengine ni siri yangu mimi peke yangu. Kwa hiyo niseme kwamba Eliza anajua jinsi ya kunilea. Hakunaga mtu ambaye hapendi kudekezwa ndugu yangu. Katika mahusiano kama mtoto, tunajua mkiwa kwenye mahusiano watu mko serious. Serious gani ndugu yangu, utaenda na mtu wapi?
Yaani tuseme kwa ipi serious ulikuwa sana?
Serious mingi nini, mambo vipi fresh. Sasa hivi no, yani sinaga hizo kwa mimi namnaga ndugu kwenye mahusiano. Yani kama ni ukubwa, ni utoe, yeye pia atoe ukubwa. Sometimes serious, sometimes tukaongea kabisa. Nikija na topic ya serious. Moja mbili tatu no kucheka. Lakini muda mwingi hivi
Unakuwa kuna utani mwingi.
joking na yale matukio ndio yanafanya mtu unakuwa unamkumbuka fulani. Labda ningekuwa na hapa na hizo stress angenitoa fulani.
Yeah.
Labda tungetabasamu, tungecheka.
Okay.
Sasa wewe ni mahusiano ambayo ni serious serious ndugu yangu.
Inakuwa inaumiza.
Inaumiza sana ya.
Lakini jana aliweza kutufungukia akasema kwamba mlikuwa mshafikia mpaka time ya kufika kwa wazazi. Wewe ulikuwa unajulikana kwao na yeye alikuwa anajulikana kwenu. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo si alikuwa ni ya kusave tu na muweze kuendelea kama kawaida.
Mimi niseme kwamba unajua huwezi ukasave kitu ambacho hakijatakiwa kusevika.
Yeah.
Na huwezi ukasave kwa mtu ambaye hajapenda, sawa? Na hajapenda, sawa, wewe kusave. Kwa sababu gani bro? Sometimes kuna zile kusema kwamba mtu anaweza kusema mimi napenda kusave, tuyaweke mambo sawa yaishe, lakini mtu mwingine anasema kwamba no, hata huo time ya kusave hana. Sasa ndugu yangu, katika mahusiano usiforce. Akiondoka ni aondoke tu ndugu yangu. Kwani kujulikana kwao ndo kitu gani? Kwamba mtu mwingine aweza kuja kujulikana kwao au?
Yeah.
Ni hivyo tu, unajua hata kama kweli nilikuwa nishafika nyumbani kwao, lakini kuna kusema kwamba nisije nikadumbukia sehemu ambako kesho kutakuja kunigharimu baadaye. Na sio vizuri, ni bora tu nikakaa na mtu ambaye au nikatafuta mtu ambaye atakuja kuniridhisha mimi katika maisha yangu.
Yeah.
Na baada ya kumpata Eliza nikajua kwamba ndo chaguo langu.
Yeah. Lakini pia yeye aliweza kusema kwamba kuachana kwenu mliweza kupotezeana.
That is.
Wewe ulimpotezea, baada ya yeye kuona kama unampotezea ndo akaamua na yeye akupotezee. Hii ina ukweli?
Aniseme kwamba si unajua hiyo ina ukweli, na siku zote unajua mtu sio kwangu tu, hata kwa wengine. Mtu akipata mtu ambaye amekuja kuja kumuendo mambo mengine mengine ambayo yalikuwa hayapo, lazima mtu unakuta hata pale ambako alikuwa ana force hata message huwezi ukajibu wala kupiga simu, kwa sababu umepata sehemu ambako umekuja sasa kudekezwa, Umekuja kupendwa. Sasa mimi itakuwaje sasa? Na najua mtu akipenda sometime kuna uwezekano hata kusema kwamba siwezi kuwa na wanaume wawili au wanawake wawili. Sometime hiyo ipo sana. Kwa hiyo kwamba mimi siwezi kumforce mimi nikajitoa kwake kwa sababu alikuwa anijali, na sio kwamba nilikuwa simpendi, epi nilikuwa nampenda tu, ila alisema kwamba ile ambalo lilitokea kwa nilikuwa kwamba siwezi nikaforce moyo. Pia huu ni moyo ambao ukiamua kupenda uwaga unapenda, na ukiamua kuchukia hivi sekunde moja tu unachukia ya.
Okay. Sasa hivi amesema kwamba amekuwa akikudm, amekuwa akikutafuta mara kwa mara, lakini umekuwa hata kupokea simu zake upokei. Inaonekana bado ana haja kurudiana na wewe, lakini amekuwa akikutafuta mara kwa mara, umekuwa au mjibu ama umekuwa aujibu hata SMS zake.
Mimi niseme kwamba anayemtaka sasa hivi ameshatakwa tayari. Kwa hiyo ina maana niseme kwamba sio mbaya, lakini mimi sio kwamba mimi namchukia Epi no, but kuna mambo ambayo ile ambayo ilitokea inatakiwa hajifunze kupitia hili. Yeah.
Akijifunza utarudiana naye au imeisha hiyo?
Niseme kwamba wewe unajua niko sehemu gani. Kwa hiyo ina maana mimi siwezi penda kumuumiza Eliza kwa sababu Eliza ni mtu ambaye hata pia naye hapendi kushare. Kuna naambia bana Eliza, mimi kuna mtu mwingine ambaye napendana naye. You just imagine wewe atachukuliaje? Kwamba mimi nakuwa na mchiti naye pia ni mwanamke. Kwa hiyo nitaingiza uadui pia nitamuingiza kwa sababu mimi kwa ile pale siku labda pengine nakuja kumpatia stress na kwamba mimi na share au labda tuseme kwamba namcheat, atakuwa ni mtu ambaye ana stress, na mimi huwa sipendi kumpatia Eliza stress. Mimi ni mtu ambaye huwa napambania sana furaha ya Eliza. Niko radhi nikose, lakini Eliza ana furaha. Yeah.
Yeye alisema kwamba hawezi kurudia matapishi na wewe naye huwezi kurudia matapishi. Yaani tuseme hiyo basi.
Aniseme kwamba hiyo basi kwa sababu yeye inaweza kwamba maybe this time ana mahusiano mengine, hata mimi pia mimi sipo kinyonge. Mimi pia nimependwa, wewe mwenyewe ni mwili umekuja Labda pengine mngekuja hata kunioji kipindi ambacho niko naye.
Naona.
Mimi nikuta labda mimi nimegonda ndugu yangu. Ila sasa hivi kidogo hata kama mwili kamenuna. Yeah, kitu kama na hichi.
Okay, naona hiyo. Labda tutegemee hivi soon unatuletea kigongo gani? Tutegemee kuna kuja kitu gani kutoka kwa BIDOBIDO Star?
Mimi nasema kwamba ni kikubwa ni kwamba tu kwenye huu mwezi, katikati wa mwezi au mwisho wa mwezi, watu wawe na mimi tu kwenye mtandao wangu wote wa kijamii. Nafikiri kwamba kazi nitaiachia na nitaomba support yao. Kwa naomba sana ndo support yao. Kazi ni kubwa. Waamini kwamba hichi ambacho nakiambia kwamba kazi ni kubwa. Kikubwa tu ni support yao.
Okay.
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Amina sana bro.
Okay. Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua. Nilikuwa na ripoti kuhusiana na yale masuala ya entertainment na nilikuwa na BIDOBIDO Star. Tumeongea tu vitu vingi kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu ulikuwa unatamani kukisikia kutoka kwake. Amesema ukweli kuhusiana yeye na Happy. Amesema kwamba Happy aliwezaga kujivimbisha na yeye akaamua kujivimbisha na bahati nzuri akapata ambako amependwa. Kwa hiyo sasa hivi ana penzi linawaka linawaka linachemka. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu atupoi atuboy. This is Sadi TV Entertainment, behind camera niko na Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.